Waheshimiwa wabunge, nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Bonnah Kamoli, atafuatiwa na Mheshimiwa Timotheo Mnzava, Mheshimiwa Tauhida Gallos Nyimbo ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipatia nafasi hii na mimi niweze kuchangia katika wizara hii muhimu kabisa, Wizara ya Uchukuzi na Miundombinu na mambo yote ambayo yanahusu maendeleo na maisha ya binadamu. Mheshimiwa Spika, napenda nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia niwapongeze mawaziri wote kwa kufanya kazi nzuri pamoja na manaibu waziri, makatibu wakuu, watendaji wa serikali, nawapongeza sana. Mheshimiwa Spika, kabla sijaanza kuchangia mchango wangu katika wizara hii, nilipenda niongelee jambo moja kuhusiana na pesa ambazo zilipelekwa kwenye bajeti ya TARURA ya mwaka 2020, mwaka 2021, mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, kama unavyojua kwamba hizi pesa tuliziomba mwaka 2021 na Mheshimiwa Rais akatusikiliza wabunge akaongeza bajeti ili tuweze tukatengeneza barabara zetu, kwa sababu Mheshimiwa Rais alivyokuwa anafanya ziara aligundua kwamba sehemu nyingi au mikoa mingi au majimbo mengi barabara ni mbovu, na ndio maana akaongeza ile bajeti kwa watu wa TARURA. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi nilipata taarifa kutoka kwa watendaji wangu wa TARURA kwamba pesa ambazo tulikuwa tunazitegemea kwenye jimbo letu milioni 800 sasa zinaelekezwa kwenye postcode. Namshukuru Mheshimiwa Waziri Nape wa Habari, Mawasiliano, Teknolojia alilisemea juzi kwamba hizo pesa zirudishwe kwenye miradi ya TARURA. Lakini nilikuwa ninaomba Mheshimiwa Waziri husika wa TAMISEMI alisemee hili jambo, kwa sababu kuna majimbo mengine hizi pesa zimeshachukuliwa Mheshimiwa Spika, na kuna majimbo mengine tayari zimeshawekewa mipango ya kwenda kwenye hizo postcode. Tunaomba sana sana Mheshimiwa Spika, ili jambo lisifanyike. Wananchi wetu tumewaahidi, tumeshafanya mipango mingi na tumeshakaa mikutano mingi na wananchi kwa ajili ya hizi pesa. Mfano kwenye jimbo langu nimeshakaa kwa ajili ya hizi pesa ambazo nazisubiri milioni 800 na kata ya Segerea Machimbo zinakwenda kufanya kazi hii. Kwa hiyo zikitolewa itaonekana kama mimi mbunge nimezungumza mambo ya uongo. Lakini jambo lingine ambalo nilikuwa nataka kushauri Mheshimiwa Spika, mambo ambayo tumeyapanga hapa na tukayapangia bajeti, wataalamu wanapata wapi nguvu ya kutoa bajeti ambayo sisi tumepanga na tumepitisha bungeni na kuelekeza kwenye miradi mingine? Hii inakuwa sio sawa Mheshimiwa Spika, kwa sababu sisi tunaongea na wananchi direct, ndio wametupa vipaumbele vyake, na tukishaongea hapa tukipitisha, tunategemea wenyewe wananchi wafanye kazi kwa ushirikiano na sisi. Sasa wenyewe wanapokaa huko na kupanga mipango yao bila kutuhusisha sisi, inakuwa sio sawa. Mheshimiwa Spika, naomba hilo lifanyiwe kazi. Lakini jambo la pili, sasa naanza mchango wangu kwenye wizara hii. Mheshimiwa Spika, katika jimbo langu la Segerea Airport kuna wakazi wangu 1800 tangu mwaka 1997. Hawa watu wamehamishwa, wameambiwa kwamba wanatakiwa wahame hilo eneo. Wengine wamefanyiwa tathmini, wengine hawajafanyiwa tathmini. Mpaka hii leo nimekuwa nikiongea hapa kwa kipindi chote, nikisimama hapa kuwaongelea hawa wakazi. Mheshimiwa Spika, eneo hilo sasa Kipawa, mtaa wa Kipunguni, hakuna maendeleo yoyote. Kwanza tunapopanga mipango yetu ya kupeleka barabara au kupeleka maji, lile eneo wanaliruka. Wanasema hili eneo hawa wananchi wake watahama, kwa hiyo hakuna haja ya kupeleka hii mipango ya maendeleo. Kwa hiyo katika kipindi hicho chote nilichokielezea Mheshimiwa Spika, hakuna mwananchi pale anaofanya maendeleo yoyote. Na kama unavyojua Mheshimiwa Spika, mtu anaweza akawa ana leseni yake ya makazi, Anataka aende kuchukua mkopo. Hawa wananchi hawawezi kwenda kuchukua mkopo kwa sababu airport wameenda kuweka jiwe lao la msingi pale kuonyesha kwamba hicho ni kiwanja chao, na wakati hawajawalipa hawa wananchi. Kwa masikitiko kabisa, Mheshimiwa Spika, hili jambo nimeliongea na mwaka jana nimeliongea, lakini serikali halilifanyii kazi. Mpaka sasa hivi hiyo sehemu imekuwa watu wanaishi hawaelewi, na kibaya zaidi wameenda wamelipa watu nusu, wameacha nusu. Kwa hiyo wale nusu waliobaki pale wanaendelea kupata shida, hawawezi kufuga kuku, hawawezi kupata mkopo wowote, hawawezi kufanya kitu chochote kwa sababu hilo eneo linajulikana ni eneo la airport na wameshaweka hilo jiwe lao. Kwa hiyo wanawafanya hawa wananchi waendelee kuwa maskini. Mheshimiwa Spika, sio sawa. Jambo lingine ambalo nilitaka kuongelea ni kuhusiana na watendaji wetu wa TANROADS. Nawapongeza, wanafanya kazi nzuri, lakini kuna mahali inabidi warekebishe. Yaani TANROADS wanapokuwa wanataka kuweka viraka, sijui wanasema viraka, wanatoboa barabara kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Mheshimiwa Spika. Alafu wanaondoka, wanaenda wanakaa miezi mitatu. Ukizingatia barabara zetu ni mbovu, halafu sisi watu wa Segerea tunatumia barabara moja, barabara ya Tabata ambayo inatoka inaenda mpaka sehemu zingine. Sasa unapoenda unaitoboa ile barabara halafu unaondoka, unawatafutia watu matatizo, kwa sababu watembea miguu wanapitia hiyo barabara, magari wanapitia hiyo barabara, lakini bodaboda pia wanapita hiyo barabara. Kwa hiyo tunaomba watendaji wa TANROADS waongeze spidi. Waongeze spidi wanapokuwa wanaparua hizi barabara au wanazichimba, wazifunike haraka. Jambo lingine, Mheshimiwa Spika, nilitaka niongelee hawa TANROADS. Kuna barabara nyingi ambazo wenyewe ndio wanaziangalia. Mfano barabara ya Tabata. Barabara ya Tabata, Mheshimiwa Spika, nilikuwa ninashauri ile barabara ijengwe upya, kwa sababu hii kila siku kuifanyia marekebisho ni kupoteza gharama kubwa. Ile barabara imeshakuwa mbovu, tunaomba ijengwe upya. Lakini pia barabara yetu ya Bonyokwa Kinyerezi Bonyokwa Kimara, hii barabara tangu TANROADS wameanza kuifanyia upembuzi yakinifu, sasa hivi ni miaka mitatu, na tulikuwa tunategemea kwamba hii barabara itaanza kujengwa sasa hivi, lakini mpaka sasa hivi Mheshimiwa Waziri, na mimi nilishawahi kukwambia waziri kwamba hii barabara ni muhimu sana, kwa sababu ndio inayotoa watu mjini wanapitia Bonyokwa wanakwenda Kimara. Kwa hiyo mkitujengea hii barabara mtakuwa mmetusaidia sana. Kama unavyojua Mheshimiwa Waziri na wabunge wenyewe, Dar es Salaam ndio inaingizia mapato ili taifa 70%. Kwa hiyo Dar es Salaam ikiwa ina barabara nzuri, ina maana hayo mapato yataongezeka. Lakini pia kitu kingine, sisi watu wa Dar es Salaam hatuna kitu kingine tunachoomba zaidi ya barabara na maji. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Maji. Tulikuwa tunalalamika maji mkoa wa Dar es Salaam, lakini amelifanya. Nampongeza sana yeye pamoja na naibu wake pamoja na mkurugenzi. Lakini kwenye masuala ya barabara, yani bado bado sana Mheshimiwa Waziri. Tunaomba mtuangalizie hizo barabara zetu ambazo tunazisema kila siku. Hiyo barabara ya Bonyokwa, lakini pia barabara ya
Kengele ya pili Mheshimiwa, dakika 10 zimekwisha. Asante sana.
naunga mkono.
Asante sana.